Mtazamaji, swala la ukabila bila shaka ni tatizo sugu ambalo linaloathiri Wakenya wote. Kwa hiyo tuwe waangalifu na semi za baadhi ya wanasiasa ambao wanakuwa ni wenye kutoa semi ambazo hazistahili kutolewa, hususan katika mijumuiko mbalimbali ikiwemo mikutano. Tukiachana na hayo ama na huku hayo yakiarifiwa basi na Mohammed Ali, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC sasa imesema inawachunguza ama inachunguza semi za baadhi ya wanasiasa katika mikutano ya hadhara. Kulingana na tume hiyo, viongozi wa kisiasa wanahusika pakubwa katika kukithiri kwa donda sugu la ukabila humu nchini, donda ambalo sasa limeambukizwa hadi katika serikali za kaunti. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kwa muda sasa viongozi wa kisiasa wamekuwa wakitupiana cheche za maneno bila ya kujali athari ya maneno hayo kwa taifa. Lakini sasa Tume ya Taifa kuhusu Uwiano na Utangamano imevunja kimya na kusema wanachunguza wanasiasa kadhaa kutokana na semi zao za uchochezi.
We are still in the process. So if we find anything, if we find that the line has been crossed, then we take action.
Ndilo onyo ambalo tume hii imesema iko macho kuliangazia, na endapo yoyote atajikuta kwenye mtego huu, basi sheria itachukua mkondo bila ya kujali chama, kabila au hata dini.
If you excite the youth and what, then whatever they do, by the time you realize they have done something, they have done some damage. So it's incumbent upon our leaders to ensure that we don't excite our people so much so that they start killing each other.
Ndilo donda sugu ambalo tume hii pamoja na ile ya jinsia wanakubaliana limekuwa athari ya ugatuzi.
It is discriminatory for county assemblies, the executives and all persons thereof to give favors to the elected members at the expense of the nominated members. My reading.
What we want to see is whether there are some ills, and then we can cure them. We find a way of curing them.
Wanasiasa wameonywa kuwa mienendo yao itawekwa darubini na kuwa hawatoruhusiwa kamwe kuwachochea wananchi. Francis Mtalaki, KTN Leo.